Na mwakilishi wa kike katika kaunti ya Mombasa, Zamzam Mohamed, ameitaka serikali kuwachukulia hatua kali wote wanaohusika na mauaji ya halaiki katika eneo la Shakahola. Kwa mujibu wa mwakilishi huyo, mhusika Paul MacKenzie amekuwa akikamatwa na kuachiliwa na kusisitiza kuwa mahakama pia isaidia katika kupatikana kwa haki kwa waathiriwa.
Nimetamaushwa sana na kisa ambacho kimetokea kule Kilifi, na mimi ninaangalia hata kule kotini, na nataka niwashauri majaji wetu, msiwe tu watu wa kuangalia hivi hivi, hapana. Huyu Pastor MacKenzie, watu wamekufa zaidi ya watu 200. Naona lawyer mmoja anasema wakushurutishwa, lakini wakumbuke kuna mpaka watoto wadogo wadogo. These kids, nimeangalia videos, watoto walikuwa wanafungwa lazima kwa kamba to fast just because kwa sababu wamepewa ile nini mbaya, yani wamekuwa brainwashed. Wanaambiwa wafunge, sijui watakwenda kumuona Yesu. Sijui hata mitume wenyewe pia walingoja siku zao za kufa wakafa ndio wakazikwa. Lakini hii kuua watu, mimi naomba serikali, imekuwa sana hasa hapa Mombasa, watoto wetu wengi wamepotezwa. Watoto wetu wamepotezwa tu wakishukiwa kuwa yuko Al-Shabaab, watoto wanauliwa, wengine wamepotezwa. Lakini Pastor MacKenzie huyu katika boma lake wamepata mass grave ya over 200 people ambaye ameua kwa kuwa brainwash mambo na kufunga, na wamekufa, na hapo wanamchukulia rais. A terrorist is a terrorist irrespective of religious dini yake. Lakini mimi nasema hivi, serikali wasituonyeshe sisi unyonge. Hawa ndugu zetu pia ambao wamekufa kule ni Wakristo, lakini ni ndugu zetu. Huyu MacKenzie pamoja na watu wake ambao wanahusiana katika kanisa hilo, mimi naomba wote wachukuliwe hatua kali.
Na nikirejelea taarifa ya hapo awali ni